Women Empowerment Network, kwa Kiswahili tunasema mtandao wa uwezeshaji wananchi wa Tanzania kiuchumi. Ni shirika lisilokuwa la kiserikali, ni NGO, imesajiliwa mwaka 2021 na tuna ofisi kama nilivyowaambia, kwa kifupi tu nishazitaja. Lakini maono yetu TAWEN ni kuona jamii ambayo wanawake na vijana wanawezeshwa kiuchumi. Tunaona Mheshimiwa Rais anapopambana kwenye masuala ya kuleta masuala ya kiuchumi. Hata Tanzania sasa hivi tuko katika masuala ya soko huru Afrika, tumeingia mkataba na nchi 54 na kinara wa soko hili la Afrika ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, maono yetu TAWEN ni nini? Ni kutoa taarifa mbalimbali za kibiashara, uandaaji wa makongamano kama haya na maonyesho ya biashara, kuwajengea uwezo wa kupitia mafunzo mbalimbali kuwawezesha wananchi na kuweza kuwatafutia masoko yenye uhakika. Pia kufanya utetezi kwa ushawishi kwa wananchi kwenye sera na utaratibu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAWEN inaungana na Wanaukerewe kutia nguvu katika kuhakikisha tunapata mtandao mkubwa itakayowezesha wanawake na vijana wa hapa Ukerewe kupata fursa mbalimbali kama leo ambapo tumeanza kugawa majiko haya kupitia Wizara ya Nishati, ambapo serikali inatamani ikifikia 2034 kila mwananchi awe anatumia nishati safi ya kupikia ambayo haitampa madhara. Ninatumaini yangu kuwa kongamano hili linawezesha kupata uelewa mpana wa mambo mbalimbali na kufuatilia malengo ya wanawake na vijana wa Mwanza kwa masuala ya kiuchumi na ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kuwa nishati hii, nishati ambayo sio salama ya kupikia, inatokomea kabisa, yani kuni na mkaa. Lakini kwa hapa Ukerewe nimeambiwa kwamba hata kuni zenyewe hakuna.
Maneno kidogo, vitendo vingi.
Kwa wingi.
Maneno kidogo, vitendo vingi, ndicho kinachoendelea hapa. Lakini niwahakikishie tu wanawake wa wilaya hii pamoja na kaka zangu, shemeji zangu na baba zangu, mimi kama mwenyekiti wa kanda hii ya Ziwa na mwenyekiti wa mkoa huu wa Mwanza, niko tayari kupambana kuhakikisha Ukerewe yetu inapata fursa, hasa kwa kina mama ninaowaongoza.
Wow.
Leo tunapata mitungi hii 200. Tutaigawa kwa awamu. Tutagawa leo hapa, lakini kuna michache itaenda kwa wanawake wenzetu walioko vijijini, kwa maana ya mamalishe. Wale mtakaobahatika leo na wale ambao hamtabahatika, wala msipate shida. Awamu ya pili ni wale waliobaki, awamu ya tatu ni wale watakaosalia, awamu ya nne tuna imani itakuwa tumepunguza tatizo. Lakini zoezi hili litakuwa endelevu. Leo tumezindua hapa uwanja wa Gertrude Mongella chini ya mgeni wetu balozi wa nishati Tanzania mama yangu Gertrude Mongella. Lakini niwaambie sasa, zoezi hili tutaenda visiwa vyote vya wilaya yetu ya Ukerewe. Tutawafikia kina mama wenzetu walioko visiwani. Tutaenda Ilugwa, Ukala, Ilangala kwa maana ya visiwa vya Ghana, visiwa vyetu vya Burudi, Siza, Bwilo na visiwa vingine ndani ya visiwa 38 tulivyo navyo. Kama mnavyojua hata Roma haikujengwa siku moja, si ndio mama zangu? Twende kwa awamu, lakini tuvumiliane. Wale ninaowapatia leo au tunaowapa leo, awamu inayofuata watatulia, na wale watakaofuata watatulia. Na kuna wengine mwezi jana tu tumetoa kwa mama ntilie na mama lishe. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu. Daktari Samia Suluhu Hassan ana mpango wa kumtua mwanamke kuni kichwani, hususan wilaya ya Ukerewe kwa jiografia yetu, na imani leo wamesikia hapa visiwa 38.
Na nilichofurahi, kiongozi kutoka REA ameniahidi akasema, kwa jiografia yako tutaongeza nguvu kuhakikisha mitungi inakuja na tunamtua mwanamke kwa vitendo. Kina mama oye!
Kumeletwa mbinu mbalimbali za kusaidia wanadamu kuweza kuendelea kuwepo, na mojawapo ni hii ambayo tumeletewa na TAWEN, ambayo ni kutafuta namna mbadala ya kupika. Inaweza kabisa tukafika mahali ukawa una chakula huna kuni. Uongo kweli? Kama chakula chenyewe kuni ni shilingi kuni tatu shilingi 1000, tutaendelea hivi mpaka lini? Lakini Tanzania hii tumepata bahati, tuna gesi ya kutosha, na jinsi wanavyoendelea kuitengeneza tutaendelea kutumia gesi hiyo milele na milele. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie fursa. Nataka nitumie mfano mmoja. Wakati nikiwa mbunge, kila mara nilikuwa nawaomba wanaotumia makokoro yasiyokubalika wanaharibu vizazi vya samaki. Mambo mwagilaga mtini ni lusabilo lwekula. Sasa nimeingia Ukerewe, hakuna samaki. Na ingine fulu pai, hakuna hata fulu, hatukusikia. Na Waswahili wamesema usiposikia la mkuu hamkunisikia hakika mnantowita. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa na serikali yetu, tulikuwa tunaambiwa na viongozi wetu, jamani, tusiharibu mazalio ya samaki. Tumeendelea kuharibu, na wengine walioharibu walikuwa hawaishi hapa Ukerewe. Wakishamaliza kuharibu wanaenda kuendeleza maeneo yao. Sisi tumebaki na maji ya kuoga. Sasa na hii tunayosema ya mazingira, tunaweza mkaona kama utani, lakini itafika mahali mtu una chakula, huna kuni za kupikia, huna mkaa wa kupikia. Sisi Dar es Salaam tunaiona gunia la mkaa shilingi 80, ndio unapata gunia la mkaa, utapikia mara ngapi? Tumehama, tunaingia kwenye gesi. Mi sasa huu ni mwaka wa 30 nyumbani kwangu mkaa haujagusa wala kuni, na nimeona ni faida zaidi kuliko kutumia mkaa na kuni, kwa sababu bei zake siziwezi. Lakini pia mimi ni mwana mazingira, nataka tuendelee kuwa na mazingira yatakayotuwezesha binadamu kuishi.
Kwanza nimefurahi sana kupata jiko la gesi. Nilikuwa nikisumbuka kwa muda mrefu sana kupikia kwenye kuni mpaka macho yangu yaishakuwa mekundu. Kwa hiyo leo nimefarijika sana kupata jiko la nishati ambalo litanirahisishia kufanya biashara yangu kwa urahisi sana. Pia kuwapikia watoto wangu kwa wakati mwafaka ili waweze kuhudhuria masomo yao ipasavyo. Yaani kwenye ugumu wa kuni kule maporini, yani kuni zimeisha kabisa. Pia mkaa una bei kali kabisa ambayo kina mama hususan sisi wa vijijini hatuwezi tukahimili bei hizo.
Kwa majina yangu Topista China, nashukuru sana, namshukuru Mama Samia kwa hili zoezi, ametukumbuka wanawake, ametuona, ametujali, ameona shida zetu. Mama abarikiwe sana. Kitu kingine kwa kweli kilichonigusa, nimeona ni yani ninajisikia amani na naona raha sana kuwa na mama kiongozi kama yule anayejua thamani ya mwanamke ni nini. Katutoa mzigo wa kuni kichwani. Hali ilikuwa ni ngumu, maana huku mazingira kukota hata kuni kuzipata ni shida. Lakini leo nina uwezo wa kuamka asubuhi nikaenda kutafuta riziki, nikaja nikapikia watoto wangu, lakini pia usalama wa afya yangu na mazingira pia.